Mpendwa, mpendwa.
Wasafiri Voice TV.
Badala ya kutumia uhai kuyatimiza makusudi ya Mungu, unatumia uhai ambao Mungu amekupatia kufanya wenda wazimu. Wenzako wanaenda kanisani, wewe unaenda baa. Hivi una wazimu wewe? Wenzako wanaenda kwenye ibada, wewe unaenda night club. Una wazimu wewe? Wenzako wanakunywa maji kwa afya, wewe unakunywa pombe. Ninakuuliza, hivi una wazimu wewe? Ndio ulimpanga dada wa watu akapangika, akakubali umuoe. Wewe mwenyewe hapo, wewe unayenitazama, wewe huyo huyo ndio ukaenda kwenu ukamtambulisha dada wa watu wakamkubali, ukaenda kwao ukatambulishwa, ukamleta kanisani mbele za Mungu na mbele za watu, tukawaimbia tukawaombea, wewe hapo. Halafu sasa hivi uko kwenye magesti tu unaruka na vidada vya chuo, unaruka na wake za watu. Hivi wewe una wazimu wewe? Biblia inasema yani mwanadamu badala ya kutumia uhai wake kumtukuza Mungu, wazimu ndio umejaa kwenye moyo wa mwanadamu. Una mke na unarukaruka tu gesti hii gesti ile, loji hii loji ile. Wazimu uko moyoni mwa mwanadamu akiwa hai. Badala ya kutumia uhai wake kufanyika baraka, anatumia uhai wake kuleta maumivu kwa dunia hii. Mwisho wa wewe endelea tu kufanya wenda wazimu. Biblia inasema mwisho wa huo wazimu, Mhubiri 9 fungu la 3, unaenda kufa.